Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Leo tuna mgeni mashuhuri sana. Mtume anatuambia idha atakum karimu qaumin faakrimu, na tumemkirimu, na tuko hapa na viongozi mbalimbali, machairman wa Burda, chairman wa society zote, na Haji Ayubu yuko na sisi, Shakuru yuko na sisi hapa, na trustees wa Muhammad Mbaruk wote wako hapa kumkurubisha mgeni wetu ambaye kwamba ni ndio mufti wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Ali Zubeir. Tutafungua mwadhini pamoja na yeye na atatupa kilma kidogo, na pia vile vile kisha tutafungua. Baada ya kufungua, kesho atakuwa mgeni wa heshima kwenye musabaka. Musabaka wenyewe umeandaliwa na Supreme Council of Kenya Muslims, Baraza Kuu la Waislamu, na yeye atakuwa ndiye mgeni wa heshima kutoka saa 4 mpaka saa 7. Kisha jioni atakuwa ni mgeni wa heshima kwa dhifa ambayo kwamba imeandaliwa na Muhammad Mbaruk Cash Work, ambayo kwamba itakuwa iko Afraha, hall ya Afraha, na atatoa kilma kule na atazungumza na Waislamu. Kwa niaba ya Burda na chairman wetu na vice chairman wetu, tuna furaha kubwa kwa kuwa tuko na mufti ambaye mufti ni yuska bima'in wahid, na yuko hapa mpaka kesho kutwa. Leo tutafuturu naye hapa, kisha kesho tutakuwa kwenye musabaka wa Qur'ani ambao utakuwa kutoka saa 4 mpaka saa 7. Kisha saa 11 tutakwenda kwenye dhifa ambao kwamba ameandaliwa na Muhammad Mbaruk Trust ambayo iko Serani kule, na atazungumza na Waislamu, atatoa mawaidha Waislamu. Na hapa kwetu sisi leo atatupa kilma kidogo kabla hajafungua mwadhini, tupate machache kutoka kwake. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwanza nimefurahi sana kuja kwa ndugu yangu, kaka yangu Alhabibu Said Shariff Muhdhar, na tutapata baraka ya kufuturu hapa kwake. Mwenyezi Mungu amjalie kheri. Lakini nashukuru kwa wazee wangu wote ambao tumewakuta hapa, wametupokea kwa uzuri na kwa furaha kubwa kiasi cha kwamba nyoyo zetu zimefurahika kwa mapokezi. Mwenyezi Mungu nayo wote wazee wetu hawa, Mwenyezi Mungu awajaze kheri inshallah. Nilisema pale mwanzo wakati tumeingia matar pale airport kwamba Tanzania na Kenya ni kitu kimoja, isipokuwa ni mipaka tu ya kimamlaka na ya kiutawala, lakini ukija na hasa tukichukulia mambo ya kidini ni kitu kimoja. Na sisi tumefungua milango mingi tu kwa wanawazuoni wa Kenya, wa ala muqaddimatihim masharifu hawa habaib waingie Tanzania na wafanye wanachotaka. Nilimwambia Said Ahmad Badawi mzee wetu kwamba popote aende wala hana haja kuaga, yeye afanye tu, baadaye mimi nikipata taarifa Hata iwe ni ya kiserikali, itamwambia huyo yuko sawa, wala hakuna matatizo yote. Hii ni ruhusa na al-idhnul mutlaq kwamba wao na sisi ni kitu kimoja. Kwa hiyo tunafurahi sana, na ninachokiona mimi kikubwa ni kujenga udugu, kuendelea kujenga udugu na kuimarisha udugu wetu baina ya Waislamu wa Tanzania na Waislamu wa Kenya, kwa sababu mambo yetu yanafuatana na tarika yetu ni hiyo hiyo. Kwa hiyo ni kuimarisha tarika na kujiimarisha zaidi dhidi ya ambao wako kinyume na sisi, kwa sababu sisi akida yetu ni ile ile tu, aqidatul ash'ariyya, na tarika zetu ndio hizi hizi tu moja, na tunaona kuna uadui mkubwa wa kupiga vita akida hii na kupiga vita vile vile tarika, lakini sisi lazima tushikamane na mambo yetu. Na mtu katika jambo lako unatakiwa uwe shujaa. Wa kun shujaan fi himal arin, wa kun shujaan fi himal arin. Ukiona jambo lako lolote inatakiwa wewe mwenyewe ndio usimame katika kulilinda, usingojee watu wengine waje wakusimamie jambo lile. Hatatokea, kwa sababu watu wana hasadi, hawana haja ya mambo yetu haya kwenda, na ni mambo wazee wameyasimamia kwa miaka mingi mpaka kuwa yamefika kwetu. Maana kuna watu ambao ni barabara zaidi kuliko sisi, wameyashika mambo haya na wameyafundisha mambo haya, wameyasimika mambo haya, wamekuwa wakali katika kuyalinda mambo haya, na sisi tutakiwa tuwe wakali vile vile na tuwe imara katika kuyashika mambo yetu. Vinginevyo watakuja kutawalia watu ambao sio sawa sawa. Mimi nakumbuka kipindi kile cha masuala ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, hii Al-Majlis Al-A'la li Shu'uni Al-Islamiyya bi Tanzania BAKWATA, ndio wanahitaji wawe na shekhe mkuu na wawe na mufti. Kwa mara ya kwanza limeanza jambo hilo. Nakumbuka Sheikh Muhammad Ayub rahmatullahi alayh alimwambia Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed al-Buhri na Sheikh Abdallah Ayub, haya mambo tusiyapuuze, tusiyapuuze, yatakuja kushikwa na watu ambao si wetu sisi, hawako katika tarika yetu na hawako pia katika akida yetu, wakatuharibia kila jambo, kwa sababu watakuwa wamekaa watu pale lakini wana mamlaka. Sisi tutabakia na mambo yetu ya tarika, lakini itakuwa hatuna mamlaka, itatusumbua. Kwa hiyo naona hii nafasi, ingieni na nyinyi mgombanie. Basi wakawa wameingia katika kugombania kiasi cha kwamba hata kutwalii ikawa wanatwalii pamoja, Sheikh Abdallah Ayub na Sheikh Ahmed bin Juma, ili watakapoambiwa huko Dar es Salaam kuna mahojiano basi waende. Na kweli ikafikia kipindi cha kutaka kwenda, Sheikh Abdallah Ayub akajitoa, akamwambia Sheikh Ahmed bin Juma, wewe ndio unastahiki zaidi kwa nafasi kama hizi. Na kweli imeleta kheri, kwa sababu alipoingia Sheikh Ahmed na kukamata tarika ikapata nguvu, akida ikasimama bila kuharibiwa, mpaka Mwenyezi Mungu alipomkhtari akaingia Sheikh Isa Shaban Simba, na Mwenyezi Mungu amemkhtari. Kwa sasa niko mimi, bado ni watu wale wale tu ambao wana uwezo wa kuilinda akida na kulinda mambo yetu ya tarika. Ninachokusudia hapa ni kwamba tuwe imara sana katika kulinda tarika zetu, tuwe imara katika kulinda akida. Tukilinda akida yetu ndio tumeulinda Uislamu uliokuwa sahihi. Kwa hiyo mashirikiano yetu sisi wa Tanzania na wa Kenya ni muhimu sana kuliko kitu chochote, ni muhimu sana kuliko kitu chochote. Na yakiimarika na udugu ukawa sawasawa, basi hapana shaka tutakuwa na tutafaulu katika kila jambo. Na kuna mambo ya kubadilishana rai, kubadilishana fikra. Wakati niko katika gari, Sheikh alikuwa ananiambia kuhusiana na ile Wakfu Foundation. Nikamuuliza kuhusiana na mambo ambayo wanayafanya yaliyoko katika katiba. Nikafurahi sana kwa sababu yanaendana na zile fikra zangu nilizokuwa nazo mimi. Nikafurahi sana, akasema haya ndio mambo tunayotaka kwa sasa.
Kwa sababu tukizungumza mambo ambayo sisi wenyewe hatujakaa tukajizatiti vizuri, wasiwasi wetu ni kwamba watu wetu wanaweza wakatukimbia, na waweza kama ambao baadhi wametutoka na baadaye tukawa tumeharibikiwa moja kwa moja. Kwa hiyo hili la mashirikiano liwe ndio hamzatul wasli, iwe ndio hamzatul wasli, iwe ndio sisi kazi yetu ni kuimarisha mashirikiano. Kuna mambo ya mwezi, leo mwezi sisi kule hatuwezi kutangaza mpaka tuulize Kenya kama umeonekana mwezi. Hata majuzi juzi hapa wakati tayari siku ile mwezi 29 tuliuliza Kenya kwa Alhabibu hapa na tukapata habari ya kwamba mwezi umeandama. Lakini na Tanzania mikoa mingi zaidi ya 8 ambayo ilikuwa mwezi umeandama, na wenzetu Zanzibar visiwani nao mwezi ulikuwa umeandama. Kwa hiyo tutapeana, mashirikiano yetu ni mazuri na ndio yenye kutuletea nguvu. Mashirikiano yetu ni mazuri kiasi cha kwamba tumepeana taarifa. Mufti wa Zanzibar akanipigia kwa mwezi tumeuona, akamwambia na huku tumeuona, lakini nishapata taarifa kutoka Kenya mwezi umeonekana. Kwa hiyo tuingie studio, kwa sababu wenzetu Kenya wanaingia studio na nyinyi ingieni studio na mimi naingia studio. Kwa hiyo tukatangaza mwezi, ukawa ndio mwezi ulioshikwa na unaokubalika na watu na majority ya watu, ukilinganisha na wale wenzetu ambao siku moja kabla walishatangaza mwezi wao mambo yakaanza, wakafunga, hawajulikani kama wapo maskini. Haikujulikana kabisa katika mji wa Dar es Salaam wala mahali popote kule kwetu, kwa sababu hawana watu wengi, na watu wengi walikuwa mwaka huu walikuwa wanaangalia namna gani mambo yatakuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejalia tumeuona mwezi kwa wazi kabisa, afu ni mdogo kabisa, unaonekana ulizaliwa jana yake, na ndio tunafunga mpaka leo, walillahi alhamdu. Kwa hiyo kushirikiana huku kudumu na udugu huu usikatike, kwa sababu huu ni udugu wa zamani, wa kidini, wa kiilmu, wa kila kitu. Ithnani la yanzuru Allahu ilayhima yawma alqiyama qati'u rahimi wa jaru su. Sasa ikiwa watu wawili Mungu hatawatazama kwa jicho la rehma, Allah hatuwezi. Naam. Makusudio ya mazungumzo yangu ni kutaka kama nilivyoanza kwamba tuimarishe udugu wetu. Udugu wa nchi hizi mbili ni kitu muhimu sana, na hasatan kwa kuangalia mambo yetu. Hilo ndio jambo kubwa sana, na kuna mengi ambayo tumeyafanya kama haya tunashirikiana aliyoyagusia ya masuala ya mwezi mwandamo ni kitu muhimu na kinasaidia. Lau ingelikuwa twajaribu kuona, kwa mfano Tanzania ilikuwa twaeleza tu mwezi umeonekana huku na huku, ingekuwa watu wangefunga pia. Lakini pale tunaposema na Kenya, tukasema na Kenya umeonekana, tumeambiwa Kenya mwezi umeonekana labda Lamu au Mamburui au Mombasa au watu wanavunjika zaidi kwamba si wa kuzua. Maana huwa ukaonekana mwezi alafu watu wakasema umezuliwa tu, maneno ya majamaa zetu hawa, lakini mwezi haujaonekana mahali popote. Lakini tukisema mwezi umeonekana Tanzania mikoa kadhaa, tukasema na kule kwetu Zanzibar pia umeonekana mahala kadhaa, Pemba au Unguja, kisha Ukaongeza kwamba na umeonekana mwezi Kenya, labda umeonekana Mombasa au Lamu au wapi, basi ile nguvu inakuwa kubwa ya kwamba kumbe hawa watu wanashirikiana sana katika masuala ya kidini, na hasa katika yale masuala ambayo ni sensitive kama masuala ya mwezi haya, kiasi cha kwamba sasa watu wanavunjika. Kama mwaona sisi huku mwezi ni wa urongo, Kenya je? Ndio swali linakuwa hilo, Kenya je? Zanzibar je? Wanavunjika moyo, na kauli yetu sisi inakuwa ina nguvu zaidi, na watu wanafunga au wanafungua kutokana na kutangaza mwezi baada ya kwamba tumetangaza umeonekana huku na huku. Na tunawaeleza watu. Kwa mtu mmoja aliuliza swali bwana siku moja kuhusiana na namna gani tunapata mwezi, nikamueleza sana, kisha nikamwambia sisi hatuwezi kutangaza mwezi kama hatujapata habari kutoka Kenya, wala kupata habari kutoka Zanzibar, na wala Zanzibar hawawezi kutangaza mwezi kama hawajapata habari kutoka Tanzania huko bara, na kama hatukupata kutoka Kenya. Tukipata habari ndio tunashirikiana kuzieleza kwamba hizi habari zina nguvu na wala hazina wasiwasi wote. Kwa hiyo kesho watu wafunge au kesho watu wafungue. Kwa hiyo haya mashirikiano ni kitu muhimu sana, tusiyajalie yakayumbayumba au yakadhoofika, kwa sababu tutadhoofisha umma tuliokuwa nao, na tutawadhoofisha watu wetu wa tarika, na pia tutadhoofisha tarika zetu. Na hilo ni jambo ni muhimu sana, hatuna haja ya kufikia katika kiwango hicho, huku tukifahamu kwamba tuna uadui mkubwa katika tarika yetu, katika tarika zetu, lakini tuna uadui mkubwa katika aqidatul ash'ariyya. Hii inapigwa sana vita lakini sasa tunayo nguvu moja kubwa sana, na Al-Habib Asaid anaelewa, tunao wenzetu kule Morocco. Kule kumeanzishwa taasisi na mfalme ambaye mwenyewe ameinasibisha na yeye, ameita Muassasatu Muhammadin Sadis lil Ulama al Afariqa. Wa nchi nyingi za Afrika zimebakia nchi kama nne hivi, iwe Afrika nzima imejiunga kwenye ile taasisi, lakini nguvu kubwa iko katika aqidatul ash'ariyya, ndio kitu kikubwa, juhudi kubwa katika kueneza hii aqidatul ash'ariyya na kuisimamia na kuitetea. Sisi tumefurahi sana kwa sababu ndio akida yetu kutoka zamani, kuikuta na kule wenzetu wanaitetea kwa kiwango cha juu kuliko sisi, kwa kiwango cha juu kuliko sisi. Nimeona nigusie maneno haya, ni maneno muhimu sana kuyafahamu, na kazi yenyewe tuifanye ya kutetea akida yetu. Kuna watu wana akida zao humu wanaziingiza kwa nguvu, na nyingine biamwalihim, hawaziingizi hivi hivi, pia wanafanya kazi kubwa ya mali kwa ajili ya kutetea zile akida zao. Basi wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.